Yesu kwetu ni rafiki, huambiwa haja pia. Tukiomba kwa Babaye, maombi yasikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu.
Wageni wetu, Mungu awabariki wote ambao umetufikia. Niliona. Bwana Yesu asifiwe. Basi tujifunze neno. Tujifunze neno. Ujumbe wangu wa leo umebadilishwa na binti mdogo sana. Umebadilishwa na binti mdogo sana ghafla. Niliyohubiri asubuhi, ibada ya asubuhi, tofauti na nitakao hubiri. Na sikuwa na wazo la kubadilisha, lakini kuna kitu binti mdogo sana amekifanya ambacho ghafla kikaleta ujumbe ndani yangu na nikagundua ni ujumbe wa Bwana. Unajua mtu wa rohoni tunasema kuwa makini sana kuisikia sauti ya Bwana. Sauti ya Mungu inaweza kutokea katika mazingira, katika mtu au katika mtoto. Na ndio maana hata watoto ulio nao kuwa makini sana kuwafuatilia. Anaweza kukuletea ujumbe wa Bwana. Anaweza kukuletea ujumbe wa Bwana. Wakati tuko Sumbawanga, binti yetu akiwa mdogo sana, Melody, yule Grace, alikuja akiwa amefurahi, kakiwa kadogo. Kakawa kanacheza, kakawa na kanacheza, kanazunguka, lakini baadaye kakaniangalia. Siku hiyo nilikuwa katika wakati mgumu sana. Kakaniambia, baba, utakuwa umeenda mbali, kanaongea kwa kuunga, utakuwa unaenda mbali, unawahubiria watu, unasema mambo makubwa na watu watakuwa wengi, watakuwa wamejaa. Lakini pia utakuwa mtu mkuu na utakuwa unawabariki watu. Kadogo sana. Mimi nikainuka nikaenda kwenye diary nikaanza kuandika. Kwa hiyo mtoto wako anaweza katumika mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Usiseme tu, hey, na wewe toka hapa. Jifunze kusikiliza neno la Mungu kutokea katika kila mazingira. Bwana alimwambia Musa, nenda, alipoona kijiti kinateketea, si ndio? Mazingira yakaanza kuongea na Musa. Akashangaa kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Akasema nitasogea nione. Alipokisogelea kile kijiti akaanza kusikia sauti ya Bwana. Kwa kuna mazingira ambayo unatakiwa kuyaendea kwa kuisikiliza sauti ya Bwana. Yanaweza yakakuchanganya, lakini fuatilia sauti ya Bwana. Kwa hiyo ni binti mdogo sana ambaye nikiwa ofisini akaja, sio kawaida yake kabisa kuingia ofisini kwangu. Akapiga hodi, tulikuwa kuna jambo tunajadili na katibu. Akapiga hodi akasema, mama leo anakuja. Bwana asifiwe sana. Akasema mama anakuja. Yaani ametoka kwa anakuja kumpa taarifa nani? Mchungaji. Akasema mama leo anakuja. Nikasema umefurahi? Akasema nimefurahi sana. Anaitwa Juset. Njoo huku Juset. Ni kitu cha ajabu sana. Kitu cha ajabu. Kumbe mtoto anatembea na msongo wa mawazo, hamuoni mama yake madhabahuni pa Bwana, hamuoni mama yake nyumbani mwa Bwana. Anakuja naimba, anakuja na msifu Mungu, kumbe nawaza lini mama yangu atakuja nyumbani mwa Bwana.
Analia, ningemuona mama yangu, ningemuona ningefurahi. Huyu hapa. Haleluya. Sijawahi kumuona ofisini kwangu, sijui aliwahi kuja na mama yake kipindi cha nyuma, lakini akaja akasema mama nakuja. Hey! Yaani akaona moyo wake umelipuka, aende kwa mtumishi wa Mungu akatoe taarifa ya kwamba kuna mtu ambaye nilikuwa natamani nimuone, leo namuona anaingia nyumbani mwa Bwana. Nikamuuliza umefurahi? Akasema sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Joseph, leo tunahubiri pamoja. Haleluya. Nenda kakae mwanangu. Bwana Yesu. Fungua kitabu cha Sante Roho Mtakatifu. Kwangu hilo jambo nimejifunza sana kwamba kumbe Mungu anaweza, kuna kitu ukifurahi kinaweza kubadilika. Hebu fungua kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 22. Mithali 17 mstari wa 22. Mmoja afungue tena wa Filipi sura ya 4 mstari wa 4. Furaha ni dawa, ndiyo somo. Furaha ni dawa. Furaha ni dawa. Mstari wa 22 wa Mithali sura ya 17 mstari wa 22 unasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Bwana asifiwe. Nani ana tafsiri ya Biblia habari njema? Oh. Moyo mchangamfu ni dawa, bali moyo wenye huzuni hudhoofisha mwili. Haleluya. Haleluya. Furaha ni nini? Ni dawa. Mwangalie jirani yako. Ulize, una muda gani wa kufanya moyo wako uchangamke? Bwana Yesu asifiwe. Una muda gani wa moyo wako uchangamke? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone kwamba moyo uliochangamka ni dawa. Kuna faida gani ya moyo uliochangamka? Baraka, nisome pale wa Filipi 4:4. 4:4.
Filipi 4:4, neno la Mungu linasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Furahini katika Bwana siku zote. Furahini. Tuone haya maandiko mawili, tuone yanatupeleka wapi ndani ya dakika tulizobakiwa nazo. Neno linazungumza katika kitabu cha Mithali ya kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri, ni dawa nzuri, lakini moyo uliopondeka, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Furaha ni kitu ambacho kinatokea ndani ya mtu kufanya mwili wa mtu uwe na amani. Najua furaha maana yake ni nini. Furaha ni uchangamfu wa moyo.
Furaha ni uwezo wa kuona kabisa kwamba hakuna kitu kinachokusumbua, si ndio? Na mara nyingi furaha inatokea pale ambapo unapokea taarifa njema. Lakini tunajiuliza, saa ya huzuni unafanyeje ili kusudi usikaushe mifupa, usiudhoofishe mwili? Wakati wa maombolezo, wakati wa huzuni, unafanyaje ili kufanya roho yako ichangamke? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati huyu mtoto anaongea na mimi, nikapata ufunuo jinsi ambavyo moyo wake ulihuzunika, namna ambavyo alikuwa anatembea, anaweza kaenda shule, anaweza kaenda kokote, lakini moyo wake umeinama, moyo wake umekosa majibu. Ungemuona ni mtoto sana ambaye ungehisi hana maumivu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ungedhania ya kwamba hajazingatia kitu, kumbe amezingatia kuliko vile unavyoweza kumuona wewe. Lakini mama yake alipoinuka, mama yake aliporudisha tabasamu, mama yake aliporudisha maongezi ya kuongea kama anavyoongea siku zote, moyo wake ukarudi, mifupa yake ikachangamka, kelele zake zikaonekana, shangwe zake zikaonekana, kwa sababu ameona kitu kinachomfurahisha kiko salama. Mtu wa Mungu anajifundishaje kwa habari ya kuwa na furaha katika maisha tuliyo nayo? Mtu wa Mungu ana zoezi la namna gani la kulifanya ili kusudi hata saa isiyokuwa na changamko anatakiwa kuufanya moyo kuwa na changamko? Bwana asifiwe. Furaha ya moyo ni dawa ya maisha ya mtu.
Amen.
Mtu ambaye ana furaha muda mwingi, tunasema huyu ana muda mwingi sana wa kuishi, kwa sababu yako magonjwa ambayo yana-affect maisha ya watu kwa sababu wamekutana na changamoto zilizopelekea sonona, stress, msongo wa mawazo. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ukienda kwa wataalamu, kama unasumbuliwa na magonjwa ya moyo, watakwambia jiepushe na taarifa ngumu, jiepushe na taarifa za mshtuko. Kuna wakati watakuzuia mpaka kutumia simu, wakijua kwenye simu kuna taarifa itakushtua. Si ndio wana Mungu?
Amina.
Watakutenga na mambo ambayo yatakufanya watakutenga na mambo ambayo yatachangia kukuumiza hata ule moyo kuendelea kupata matatizo zaidi. Kwa hiyo ndani ya moyo, ili kusudi uwe na furaha, lazima upeleke kumjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi.
Amen.
Ili uwe na furaha ya kweli, lazima ujifunze kutegemea Mungu. Lazima ujifunze kumwamini Mungu. Lazima uzingatie mahusiano yako na Mungu. Haleluya.
Amen.
Mtoto huyu amempenda mama yake, amemthamini, akaona ya kwamba ni mtu muhimu. Hata alipopata shida naye akapata shida. Narudi kwako mimi na wewe, tuko na Mungu ambaye hapati shida. Uketile kupeleka huyu mtoto Kiongozi wake akalia pamoja na kiongozi wake, akahuzunika pamoja na kiongozi wake. Kiongozi wake alipopata nguvu, amechangamka, na mtoto akapiga kelele mpaka akafika ofisini kwa kwamba anakuja. Hey, hey. Haleluya. Anasema anakuja. Sikiliza, mtoto anaongea kitu ambacho ungekichukulia kawaida, lakini moyo wake, mapigo yake, anaamka asubuhi, anawaza asubuhi, hata kama mama anakuja, lakini naenda kwa baba mchungaji. Kuna baba natakiwa nikamwambie. Sitaenda kwa mwenyekiti wa mtaa, sitaenda kwa, nitaenda kwa baba mchungaji kwamba anakuja.
Amen.
Hey. Umeelewa ninachokiongea? Mtoto anakimbia. Nimuulize mama yake. Mama yake alikwambia kwa mchungaji kumwambia, moyo wake ulisema nitafika kanisani, nitasubiri baba mchungaji amehubiri baada ya kwanza, atakapokuwa ametulia nitaenda kumwambia amekuja anipae furaha. Hey. Anajidai na mama yake, na furaha ya mama yake imempa nguvu, miguu imechangamka. Anaimba tu step, anajua amekuja, yuko pale. Amekuja. Mwili angekula vijiko vitatu, angerudisha sahani iliyojaa chakula, kwa sababu rafiki yake hawezi kula. Lakini naamini sasa hivi ukimwekea soda baridi hapo, ukamwekea chips hapo, ukamwekea kuku hapo, atakuwa anaswaga, anavuta nyingine, anaswaga kwa sababu amekuja. Haleluya. Anamfahamu mama yake, anaifahamu furaha anayoipata kwa mama yake. Narudi kwangu mimi Mwakabana, ninamfahamuje Yesu? Narudi kwako mwana wa Mungu, unamwelewaje Yesu? Una mahusiano ya namna gani? Haleluya. Najisikia raha sana. Unamfahamuje? Mahusiano ya wewe na yeye yanakujengea furaha anapokuja? Yeye ameshinda kifo na mauti. Haleluya. Amejitwika huzuni zetu, kwa kupigwa kwake tumepona. Yeye ni chimbuko la amani na furaha yetu. Na anasema tunayaweza mambo yote kupitia yeye, kwa sababu ndani yake hakuna huzuni tena, ndani yake hakuna machozi tena, ndani yake hakuna masikitiko tena, ndani ya Yesu. Na wewe uko ndani ya Yesu kwa mtu ambaye hana manunguniko wala masikitiko. Una apply namna gani ile furaha iliyo ndani ya Yesu saa ya kwako ambayo umekutana na saa ya huzuni? Inakusaidiaje hii furaha iliyo ndani ya Yesu kukupelekea ushindi katika mazingira ya huzuni? Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo palipo na kitendawili. Je, ukiona una huzuni, ukiona haujafanikiwa, ukiona haujajibiwa, ukiona unateseka, unafanyaje kumfuata huyu asiye na mateso? Unajivuniaje huyu Yesu? Haleluya. Wakati adui, wakati shetani anakusomea kwenye shida, unajivuniaje Yesu? Wakati Haleluya. Unajivunia namna gani Yesu? Unatoa lugha ya namna gani kwa hii saa ya huzuni, hii saa isiyokuwa na majibu? Unatoa taarifa gani kwenye kinywa chako? Unatoa taarifa gani kwa rafiki zako? Unatoa taarifa gani kwa wapendwa? Unasemaje kuhusiana na yule Kristo Yesu? Anasubiri mtu ambaye atajivunia Yesu, atamtangaza Yesu, atamwonyesha kwamba Yesu ni mwanaume, atamwonyesha kwamba Yesu ameshinda. Anamsubiri mama mmoja ambaye yuko katika changamoto, lakini anaiambia ile changamoto, anakuja Yesu. Anakuja kunisaidia, anakuja kunifurahisha, anakuja huyu kijana, huyu baba ambaye moyo wake unauma, anauambiaje moyo kwa habari ya mwanaume Yesu? Haleluya. Kuna siri imejificha ambayo tukigundua tutatengeneza dawa sana ndani ya miili yetu. Fikiria kitu ambacho kimekuhuzunisha mpaka unashindwa hata kuomba. Fikiria kitu ambacho kimekuhuzunisha mpaka unashindwa hata kula kwa sababu kuna mtu tu amekuumiza. Sio kwamba umefunga, ila unashindwa kula kwa sababu unamwaza mtu ambaye amekuumiza. Sikiliza mwana wa Mungu, usimpe adui nafasi. Mambo ya kushindwa kula kwa sababu kuna mtu amekuumiza, wakati aliyekuumiza mwenyewe, muda ambao wewe umezila kula, yeye anakula. Unashindwa kulala ukimwaza mtu aliyekutelekeza, yeye wakati wewe unatoa macho kuangalia makenchi, yeye anakoroma. Bwana asifiwe. Unapomwaza kwamba kwa nini amenifanyia hivi, yeye anawaza kwa habari ya maisha yake. Ndio maana tunasema acha kujitengenezea miungu mingi ya kuiwaza badala ya kumwaza Yesu Kristo. Tumia muda wako vizuri, tumia uwezo wako vizuri, tumia akili yako vizuri. Umebeba mtu unamtembea naye wakati yeye hana muda hata wa kukuwaza. Bwana asifiwe. Unabaki unasikitika, unabaki una majeraha, unabaki unasema yani mimi sijui. Na kuambia unatakiwa kujua. Haleluya. Maisha tulionayo yafungulie mlango wa kujifurahisha. Tafuta muda wa kufurahisha moyo wako. Mtu wa kwanza kukufurahisha ni wewe mwenyewe. Wengine tunakuja kupokea furaha ambayo umejifurahisha wewe. Fikiria mtu anaamka amenuna. Waza amepambana na nani kwenye ndoto, kwenye usingizi mpaka pia anaamka amenuna. Ndio maana Biblia ikasema kwamba uwe na hasira lakini usiache mpaka jua likafanya nini? Inamaanisha ukilala, nilikuwa naongea siku moja hapa, kila siku hapa tulipo hapa mpaka mimi mwenyewe, kila siku tunakufa. Umenielewa? Na wewe hapo ulipo umekufa ili umefufuka asubuhi. Kasoro tu tunatofautiana. Wewe ulikufa umerudi huku, lakini kuna wengine wamekufa wamepitiliza makaburini, ila wote wanakufa. Hata wewe unayenitazama ulikufa, maana ulipolala hukujijua hata uko wapi, hukujua chochote kinachoendelea. Ndio aliyekufa.
Umewahi kutafakari kitu cha namna hii? Nani anaelewa kwamba amelala afu anavuta pumzi? Nani? Wasomi, oye! Waandishi wa habari, si mpo? Makala zenu zinaandikishwaje kwamba kuna mtu ambaye akilala anajielewa kwamba anapumua? Anaelewaga pale ni Mungu muumba mbingu na dunia. Wewe unakuwa umeswalala tu kwenye blanketi lako. Kama uko na mke ndio nakwambia wewe baba fulani na wewe unakoroma sana. Alafu wewe una heshima wewe. Toka lini mimi nakoroma? Unakoroma. Ndipo ujijue kwamba unakufa, hujielewi. Bwana asifiwe sana. Acha Mungu aitwe Mungu. Unalojisumbukia Mungu atakusaidia. Linalokuumiza moyo Mungu atashughulika. Ila umeutelekeza moyo wako na kuufanya ukuumize. Uambie moyo furahi katika Bwana. Tena nasema furahi. Piga moyo, mwambie moyo furahi. Jipe kabisa raha. Haleluya. Muda wa kuhuzunika haupo tena, kwa sababu unakausha mifupa. Mawazo yakiwa mengi, kitu cha kwanza utakachoanza kukisikia ni mwili kuishiwa nguvu. Ukiwa na mawazo sana, ukiwa na una vikao vingi vya kujadili mambo, kitu cha kwanza unaanza kuishiwa nguvu. Na ukianza kuishiwa nguvu, tayari utaanza kusikia mifupa kwenye jointi inaanza kuuma. Umenielewa? Alafu unaanza kusikia kichwa kinauma sana. Nikwambie hivi, huwezi kujua athari ya mawazo unapowaza kupitiliza, na matokeo yake huwezi kuyapata hapo hapo unapoyawaza. Unapowaza sana, unaweza ukawaza jambo kwa siku 3 mfululizo kwa maumivu makali, ukawa salama kabisa. Utakapoacha ukaanza kufurahi na mambo mengine, unashangaa wiki ya 3 mbele ndio unashangaa hauna nguvu. Unaanza kusema ni uvamizi. Hapana, sio uvamizi, ni wewe ndio mvamizi. Ulivamia mawazo magumu, alafu kasahau kwamba ulivamia kilinge cha mambo magumu. Bwana asifiwe sana. Unaanza kukosa nguvu, unaanza kuuma, viungo vinaanza kuuma, unashangaa hauna uwezo, kwa sababu kuna mambo ambayo yalikuumiza ukutaka kuachilia. Ukikutana na jambo lililokuumiza, achilia haraka, tafuta jinsi ya kuwa salama. Kitu cha kwanza ili uwe salama, anza kuimba hata nyimbo za Bwana. Anza kuimba tenzi, anza kuimba pambio, anza kuomba, anza kunena kwa lugha. Unashangaa moyo unaanza kufunguka, unashangaa hasira inaondoka, unashangaa mawazo magumu yanaondoka, unashangaa una amani, unashinda ile vita. Kutoka kwenye huzuni kuingia kwenye furaha ni mapambano. Adui angetamani uwe na huzuni siku zote ili kusudi mwili uwe dhaifu. Bwana asifiwe. Jifundishe kufurahi. Jifundishe kujiweka kwamba umekubalika na Mungu. Usimpe adui nafasi. Adui wengi ulionao ni wale ambao wanakufadhaisha na wanakujua unafadhaika. Unakuta anakuletea neno ndi, unashangaa unaanza kuumia. Mimi kosa tu leo hii. Kuna fadhaa zingine ambazo hata shetani hayumo. Yaani kosa tu akasema, ila leo ni kama umechapia ulivyovaa, kama umechapia tayari, hilo ni wazo gumu. Kuna mwingine aliacha wokovu, yani aliacha kuja kanisani kwa sababu tu kuna mwenzie akasema, aliyekusuka amekusuka bure. Yeye aliyesuka alipoona kwamba ametoa 15,000, alafu huyu mtu anamwambia umesuka bure, ile akaona ni dharau sasa. Wakaaga na matajiri wenzao. Sisi ni akina nani? Si nywele zetu hata tukisuka tunaonekana tumesuka bure. Bwana asifiwe sana.
Vingine chukulia simple, chukulia kawaida tu. Mwambie Bwana, sijajua naye huyu alikuwa anajifunza, sijui alikuwa anafanya. Yaani chukulia kawaida. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikuwa nimetumika sana kwenye kipengele cha UMC. Sasa pale kanisani kulikuwa na sherehe ambayo sasa ilipofanyika tukaona kwamba balance ya pale ikawa na mahitaji ya soda ikawa madogo. Sasa mimi na watoto ni samaki na maji. Nikaona chakula hawa watoto hawawezi kula. Sasa bora ni budget. Watu wazima wale chakula, watoto wale soda. Umeona? Nikaona hapo nijiongeze kwa sababu wale watoto wanaangalia tu, watu wazima wanaenda wanachukua chakula na soda. Nikasitisha swala la soda kuchukua watu wazima. Nikaweka foreign ya watoto kuchukua soda na watu wazima. Hey, hey. Watu wazima. Mara jifunze kunywa soda nyumbani, usije soda kwenye sherehe. Utakosana na watu. Jifunze tu kujinunulia hata kamoja tu, tulia kunywa. Hata ukinyimwa sehemu, wale unaona kawaida, mbona najinunuliaga? Lakini kama ujifunzi kujifurahisha kwa kununua soda, utajikuta ukienda kwenye sherehe wakakupa maji. Unaanza kwa ina maana wale ndio mbora, kumbe ni soda ya 600. Unaanza kuwachukia mashemasi kwa sababu ya soda ya 600. Kisa ulishindwa hata kununua hapo dukani. Bwana asifiwe sana. Furaha ni pamoja na kujielewa unataka kufanya nini. Usiwe mbaili mpaka unajidalalia mwenyewe. Mmenisikia watafutaji nyie, mnaotafuta pesa? Jitahidini kujihudumia. Pesa hizo utazeka, utaziacha benki na wanandugu wanaanza kugombana kwa pesa ambazo wewe ulikuwa huwezi hata kula. Jifunze kula. Mimi nawaambia watafutaji, wafanya kazi na wajasiriamali, jifunze kula. Kwanza ukila vizuri unapata nguvu nyingi za kupata utajiri. Pesa ziendagi kwa watu wenye mgogoro wa afya, kwa sababu zinawafuata wanaotumia, wanaojua kuzitumia. Mungu amekupa milioni 1, unakula viazi mbatata vipande hivi, unasema natunza. Na waambieni hizi hela sio za Ndagwa, nawapa Yesu. Bwana asifiwe sana. Una milioni 1 unashindwa hata kukata kitimoto kilo, ukakaa ukaishusha, afu akili nakwambia kazi tafute zingine. Mambo ya kujihuzunisha moyo unayatafuta ya nini wewe? Bwana asifiwe. Wewe umeokoka. Wewe sio mganga wa kienyeji. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Unajua jinsi Mungu anavyokupambania. Mtu anashinda kibandani kwake, anashinda toka asubuhi mpaka jioni, ndio wanamletea viazi vitatu. Amenunua 300, anasema na budget. Alafu anakaa, unashangaa vidonda vya tumbo. Anaanza kutibu 40,000. 40,000 ni kiti moto ngapi? Uliogopa kule 5,000 unatibia 40. Hasara zingine epukeni nyie. Haleluya. Niwaambie ukweli, ukila vizuri mawazo yanakuja vizuri. Nakwambia ukila vizuri, ukalala vizuri, utapata hela nzuri. Kwanza mipango inaanza kunyoka kwa sababu unajua kuitumia. Bwana asifiwe. Eti mtu yuko kazini kwake hawezi hata kununua maji ya 500, anaenda tu kwenye bomba. Sawa, sio mbaya, lakini kama yani maisha ni kujifurahisha.
Haya maji unajua shilingi ngapi haya? Ukiwa katikati ya watu, mwana wa LGC, ukiwa katikati ya watu, haya maji hatunywaji hivi. Unapoteza heshima ya kuwa mtumishi. Hatushiki hivi. Haugombani. Yaani unashika ni kama ndio mwenye kiwanda wa maji hayo. Unashusha hivi. Ni kama unataka kufunga kumbe ufungi. Haleluya. Utasikia watu sasa, watu na hela zao yani, na hela zao. Piga Bwana Yesu makofi. Acha kujishusha Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wana maisha. Lakini mwenzangu, una 5,000 unakimbilia kwenye bomba huko mtaani, umekinga kwenye bomba.
Kumbe ndo jela ya nauli.
Ndio haya ndio maisha yote. Ndio yenyewe haya. Bwana atatutoa, atakutoa wewe. Atakutoa wewe kweli? Utasubiria kidogo. Atawapa kwanza wenye hekima. Maana wewe umejikatia tamaa. Bwana asifiwe sana. Mtoto akasema amekuja naye nipa furaha. Akasema baba amekuja, amekuja leo, anakuja. Kila ambacho wengine hawawezi kukifanya, wokovu unakusaidia kukifanya ili watu washangae, waone kwenye wokovu kuna mabadiliko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wokovu unakuletea utulivu na ustaarabu. Ulikuwa unaongea sana unashangaa, unaongea tu kawaida kwa ustaarabu kabisa. Moyo wako unaufanya kuwa na changamko. Moyo wako unaufanya kuwa urelax. Kwa sababu kule kuchangamka unamaanisha ninamtumainia ambaye ni zaidi ya mimi. Yaani unauambia moyo, nina Mungu mkuu kuliko wewe moyo. Wewe una ugonjwa wa kufisha, lakini moyo wa Mungu wangu ana uwezo wa kunifufua nikafurahi. Haleluya. Somaga Biblia au kina Ayubu, kwa nini walirudishiwa furaha? Walijifunza hata kwenye magumu, walikuwa wanaiambia nafsi yake, ninarudi tena, nitakuja, anakuja wa kunisaidia, hata ningebaki mifupa, anakuja. Bwana asifiwe. Una muda gani wa kujiona kabisa umekubalika? Una muda gani wa kujiona kwamba una Mungu? Muda mwingi unakuta mtu amekaa, unasikia oh. Yaani mnakuwa mmetofautiana kidogo na mlevi wa pombe. Wewe umelewa mawazo, yeye amelewa pombe. Bwana asifiwe sana. Unasikia? Bwana asifiwe mpendwa. Bwana asifiwe. Baraka nakusalimia, abarikiwe. Mambo ni mengi. Kweli? Kweli? Mwenyekiti nini? Nilikuwa nawaza juu ya kwaya. Kumbe hakuna kwaya kabisa pale. Bwana asifiwe. Ukifika katikati ya watu, jifunze kuongea. Jifunze kufurahi, jifunze kucheka, jifunze kujiunganisha na wenzio. Jifunze, jifunze. Jifunze. Sio unatoka tu ibadani.
Yaani kama humu kuna ukabaji. Bado. Tulia, tulia, pata mawazo ya watu wengine. Pata changamko kwa wengine, pata furaha ya wengine. Tunasema furaha inaambukiza. Kama ulienda na huzuni mahali ukakuta wanacheka wanafurahi, unashangaa na wewe unaanza kwanza na tabasamu ya kukopa. Unashangaa ghafla tabasamu tayari imeingia ya kweli sana. Haleluya, ubarikiwe. Lakini ulianza na ya kukopa. Lakini sasa wewe una huzuni, umejikandamiza wewe mwenyewe, unaenda nikatulie nyumbani mwangu. Utakufa mapema. Utakufa mapema. Unakoenda hakuna wa kukufariji. Hakuna wa kukutia moyo. Haleluya. Hakuna wa kukuambia pole ambaye hajajali kwamba kuna mtu amekukwaza huko. Hapana. Hey, utajijuaga mwenyewe. Sasa si bora ungeongea na wapendwa huko. Bwana asifiwe sana. Kuna baba ambao wamekomaa, anaona mke wake anaendelea na yeye anaingia jikoni. Sehemu ya rafiki yangu. Mbona ni kama hauko sawa? Siko sawa. Ah, sawa. Katika safari yangu. Pigia Bwana Yesu makofi. Tafuta kwanza furaha ya wewe. Mwambie Bwana, mbona inawezekana? Inawezekana, nimekosa kweli kazi hii. Bwana utanipa nyingine, haina shida. Bwana asifiwe sana. Leo tuna vibinti ambavyo vinajiua kwa sababu ya kijana amesema tunaachana. Na vingine haviendelee na wokovu kwa sababu kuna kijana anasema kwa sasa sina mawazo. Na mwambie kwamba hata mimi nilikuwa na zaidi sina mawazo kabisa juu yako. Ili kila mmoja aondoke na maumivu. Mambo ya kuachana na maumivu. Na wewe jionyeshe kwamba wewe ni na wewe umo. Anakuambia kwa dharau, sina mawazo, tulikuwa tu ni mambo ya ujana basi. Nafikiri kwamba sema, unamwambia ila namshukuru Mungu, hili jambo nilikuwa naliombea sana. Nilikuwa nawaza namna gani na kuacha, lakini sasa Mungu ametenda muujiza. Utasikia unasemaje? Haleluya. Kausha na wewe Bwana. Kwani shilingi ngapi Bwana? Na wewe jionyeshe kwamba wewe na wewe ni kitu, unajielewa. Sio unaniacha na nani? Moyo wangu nilikukabidhi. Nani alisema ukabidhi moyo kwa mwanaume? Nilikupa moyo wangu. Ona, ona. Utakufa wewe. Toka kwenye kijiwe hicho. Kila mtu amwache mwenzake na mawazo. Haleluya. Haleluya. Pressure zinapanda, mmekutana miaka na meno 32 zinapanda pressure. We. Hey, subutu. Subutu. Mimi kamdada ndio tumekaa miaka 4, kamdada ambako niko kachumbia. Tumekaa miaka 4 ndio zimebaki wiki 2 tufunge ndoa. Kakasema naondoka, nikasema sawa sawa. Kwa jeuri. Unajua wapendwa, sijajua sasa nadhani atafanyaje, sijui ataendelea na wokovu. Nikasema mimi Mvaa sketi kabisa. Aniachanishe na wokovu na Bwana. Nikashangaa wakaniona kwenye ibada ninapiga sifa, wakasema amechanganyikiwa. Nikasema sichanganyikiwi. Nikashangaa tena amerudi kwa wazee wa kanisa, naomba mniombee msamaha. Nikasema mimi nimeng'oka, ninaenda kutafuta ngoma nyingine. Nimeipata hii ngoma, chombo cha Bwana. Haleluya! Usijikatie tamaa wewe. Mambo ya kujiona kama umekwama ni wewe tu. Toka kwenye kijiwe hicho, toka kwenye mazingira hayo, toka mahali hapo. Wewe sio wa kushindwa, wewe sio wa chini. Lazima ujifurahishe katika jina la Bwana. Mwambie anakuja Baba, anakuja Yesu wa kunifurahisha. Ai, binti akaniambia anakuja mama yangu, anakuja leo nyumbani mwa Bwana, anakuja. Sikia neno la mtoto, yeye anajisikia furaha kwamba leo mama yangu ameshinda. Aliyekuwa analala nyumbani leo yuko nyumbani mwa Bwana. Anajiamini kwamba ameingia mama yake. Unalingaje juu ya Yesu uliye naye? Unalingaje?
Zaidi ya mama.
Mambo yameharibika kidogo, umetepeta pete pete pete. Kwaya naacha, ibada naacha, yani ni zombi zombi. Mwambie shetani mimi sio wa hivyo. Mwambie mimi sio wa hivyo. Mwambie mimi sio wa hivyo. Mwambie sio wa hivyo. Anakuja Baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Waliokombolewa kwa damu ya Yesu wampigie Bwana Yesu makofi. Yes. Hey. Jamani, hebu tumheshimishe Yesu. Haleluya. Jidai na Yesu wako, jivunie Yesu wako, jisikie na Yesu wako. Mwambie shetani, mimi sio wako, ninaye Baba, ananiletea furaha, ananiletea zawadi, ananiletea baraka, ananiletea utukufu. Hata kama nimekwama leo, ananiletea kesho, nitafurahi, nitachangamka. Anabaki tu kutoa macho. I say, kumbe amenishinda. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi nakwambia, mimi nikikwama mpaka hapa, nikikwama napigaga tu simu. Una chochote hapo? Una chochote? Sikubali kwamba eti kwa sababu ni mchungaji, wala sitaki stress za ghafla. Utasikia hapo kuna hela ya mboga. Maana kuna wakati nakauka na unasikia huko kuna usalama huko. Ndio baba, kuna 5,000. Nifanyie mchakato. Ima kimbia akachukua 5,000. Maana nimegundua maisha haya ni hapa hapa duniani. Ukitaka kuishi maisha marefu, jifanye kwamba huna akili za maumivu. Mambo ya kuyajaza moyoni umejifungia, yani unateketea, utapotea. Na nikwambie kweli, mtumishi wa Mungu, nimemwomba Mungu, masuala ya kuja kukuimbia ni kazi. Tufanye kazi ya Mungu. Ndio maana tunalia kila siku, Baba, walinde hawa watu, walinde hawa watu. Kwa sababu ukifa na mimi nitakosa 2,000. Unakuwa umepunguza idadi hapo. Hakuna mtu ambaye nitamwambia hebu changamkia kidogo. Changamkia kidogo soda ya Pepsi ninywe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana jifunze kuweka moyo wako kuwa na amani. Alafu Yesu atajivunia sana wewe. Bwana asifiwe. Kwenye Ayubu ngapi pale? Ni kama Ayubu 2:10. Kamdada ka Ayubu kakaanza kusema, Ayubu kwa sasa umekosa soko. Huna maana. Zilipendwa. Bora ukufuru ufe. Ayubu akasema, yani kumbe unaongea sawa sawa na miongoni mwa wanawake wapumbavu. Yaani tupate mazuri tuna mabaya tusipate. Jamaa linajiletea furaha.